Afisa wa polisi na raia wawili walipoteza maisha kwa njia isiyoeleweka katika eneo la Ntulele, kaunti ya Narok, walipokuwa wanaelekea kumwokoa msichana aliyetekwa nyara. Wawili hao walikumbana na mauti wakati gari lao lilipofyatuliwa risasi na watu wanaodaiwa kuvalia sare za maafisa wa huduma za wanyamapori. Wengine walioponea wanauguza majeraha katika hospitali ya wilaya ya Narok. Babake msichana huyo na afisa mmoja walinusurika. Bunduki mbili aina ya AK47 na aina ya G3 zilipotea na polisi wameanza uchunguzi. Huku hayo yakijiri, wakazi wa Nandi wanahofia maisha yao baada ya madai kuwa wanyamapori wamevamia makazi yao. Hata hivyo, afisa wa huduma za wanyamapori wa kaunti hiyo Joel Kanda amekanusha madai hayo.
Ni hatia na ni makosa kuweka kuinstill fear kwa wananchi kupitia jumbe za Facebook ama simu. Ni uongo mtupu ukianza kusema kuna chui, I mean, kuna mnyama ambaye ni hatari mpaka town. Hii tunasema ni uongo mtupu na tungependa serikali ichukulie wao hatua.
Baada ya runinga ya Citizen kuonyesha taarifa ya Mwanyika Mwaluga aliyepita mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 kwa alama ya A mwaka uliopita na kukosa karo, amepata wahisani watakaofadhili elimu yake ya chuo kikuu.
Nashukuru sana Citizen TV sababu baada ya kuangazia historia yangu nimepata scholarship, so nashukuru sana. Sasa naenda induction course by Equity Bank for 2 weeks Nairobi. Na after hapo I'm guaranteed of scholarship ya university.
Ikiwa kuna mtoto hajaenda shule, tutajipanga ofisi ya elimu tukishirikiana na bwana DC na machief, tuende michi baada ya mchi. Wale ambao tutapata tutawaambia waende shule zilizoko karibu nao.
Maafisa wa elimu katika wilaya hiyo wameanza harakati za kuwasaidia wanafunzi werevu kutoka jamii masikini. King'ori Wangechi, Mseto wa Kaunti, Citizen Nipashe.